Kwenye maisha yako usijidharau hata mara moja, kwa sababu unapokuwa unajidharau katika maisha yako unajitengenezea hatari sana katika maisha yako.
Sasa kwa sababu wewe tunaomba tu wewe tulia. Wekenge.
Unapokuwa unajidharau unakuwa ni kama mtu ambaye
Unanifahamu wewe?
unajizuia kusogea mbele.
Nataka nijibu. Usinyamaze kimya kwani
Ni sawasawa unajitambulisha kwa maadui ya kwamba udhaifu wangu ni huu hapa. Ndio maana huwezi kuona hata siku moja mtu aliyefanikiwa anajidharau.
Kwa hiyo wewe mtoto ndio utakayeanza kuleta balaa kwa mama
Kwa hiyo watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa wanajiheshimu, wanajiamini, wanaamini kuwa wanaweza kufanikiwa kwenye maisha yao.
tena na tena. Unamfahamu? Narudia tena.
Katika Kanaani,
Kivipi?
wale wana wa Israeli walipoenda Kanaani wakarudi wakasema tumejiona kama mapanzi, wakajidharau, wakajishusha.
Vipi?
Akasema na wao ndivyo walivyotuona. Kwa hiyo wakashindwa kuenda nchi ya ahadi kwa sababu ya kujidharau. Kwa hiyo unapokuwa unajidharau katika maisha yako, unajizuia kusogea mbele, unajizuia kufikia kwenye mafanikio.
Mfanya kama vile
Kwa hiyo kuanzia sasa usijidharau, jiheshimu, jiamini, kuwa mtu jasiri.
lakini kilichotokea pale ajabu sana.
Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.